Sasa marafiki bwana kule, marafiki wameniuma sikio. Alafu sasa mimi kifua sina. Mimi nimelileta kama lilivyo. Wanasema MMC chomekea, tuambie walikutanaje?
Kwa historia yetu kwa kifupi, bwana harusi mtarajiwa nimesoma naye shule moja, nimesoma naye darasa moja primary.
Yaani unaongelea primary manake shule ya msingi.
Ya shule ya msingi.
Kwa hiyo mmeanza kupendana tangia shule ya msingi. Mbona miaka mingi hivi?
Alikuwa ni rafiki yangu. Actually alikuwa ni rafiki yangu sana kiasi cha kwamba kuna baadhi ya mitihani alikuwa ananipaga majibu.
Kumbe wewe bwana kichwa eh? Akili ipo, uongo wifi? Nyingi. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ananipaga majibu kwenye mitihani. Nakumbuka kuna mtihani alinipaga majibu, alafu majibu yalipotoka yeye akawa, mimi nikawa mtu wa kwanza, yeye akawa wa pili.
Ukajiongeza, yani maana yake ukapewa zile akili za kupewa ukachangana za kwako tena.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakimind mpaka leo.
Hapo tunaongelea miaka kama 20 iliyopita hivi.
Yeah.
Aisee, Mungu awabariki sana, mmetoka mbali.
Amen.
Mbali sana. Na inawezekana huyo kaka wa watu hapo huenda kuna maua yake ambayo ungetamani kumpatia siku ya leo, na natambua inawezekana una mawili matatu natamani kumwambia mbele ya umati huu, basi tusikunyime nafasi ya kusema naye. Hebu mgeukie alafu zungumza naye, mpe maua yake.
Actually ni mtu mwenye hofu ya Mungu, ambacho hicho ndio kilichonivutia zaidi ukiachana na ile ya kupeana majibu. Ni mchapakazi sana. Sana sana. Yaani likija swala la kazi ni zaidi ya mchapakazi.
Wow.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo najivunia hilo.
Amina. Mungu azidi kuwaweka, awape furaha na mafanikio mengi. Na ukimtazama kule mama yake, ukitazama familia yake, una nini cha kumwambia mama yako pale, mama mkwe wako?
Amin. Mama, nashukuru umeniletea jembe.
Mungu akubariki mama yangu, ukalete na majembe mengine mengi mengi zaidi ukayalee na kuyakuza. Basi mpatie naye kipaza sauti angalau tu asalimie, inawezekana na neno la shukrani kwako. Yuko safi eh? Sawa. Basi haina shaka. Naomba umwambie mama sasa rasmi na familia yako kwamba jamani, huyu sasa ndiye kijana kwenye kinywa chako wanatamani kusikia kwamba huyu jamani ndiye 1 2 3. Tambulishe tena kwenye meza ya wazazi, ukisimama naye itapendeza. Yes.
I can't believe you'll be my baby now. I can't believe.
Kwa naweza nikasema Aleni alikuwa sio mgeni nyumbani. Actually alifahamu muda mrefu sana kwamba baba ni mgonjwa. Kwa hiyo kipindi ambacho tulikuwa marafiki alikuwa anakuja sana nyumbani kumsalimia baba. Kwa hiyo mama yangu Aleni alikuwa anamjua kama rafiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakutegemea kama leo hii tungekuwa hivi. Kwa hiyo mama, rafiki yangu alikuwa anakuja nyumbani, sasa hivi ni mkweo mtarajiwa.
MC Kato Kisha baby.